Na Zimbabwe kwenye mechi ya kufuzu kwenye dimba la kombe la AFCON mwaka 2025. Timu hiyo itakuwa inacheza na Zimbabwe hapo mida ya jioni hivi hapo kesho, na baadaye pia tarehe 10 waweze kumenyana na Namibia. Maandalizi yameweza kuendelea, kocha Engin Firat ameweza kuzungumza, Joseph Okumu ameweza kuzungumza, lakini kuna hofu kisa na maana, nahodha Michael Olunga huenda akakosekana, hajapiga zoezi mapema leo. Picha ambazo unaziona ni leo jioni ya leo akipiga mazoezi. Je, wasema the feel of the pitch, wakisi tu ule uwanja ambao watakuwa wanacheza ni uga wa Mandela na Namboole kule Uganda. Mambo shwari, mambo shwari. Nafasi ya Harambee Stars ndio hii Zimbabwe. Kocha alizungumza akasema kuwa haitegemei jinsi ambavyo wanaanza, bali ile round 2 jinsi ambavyo watakuwa wanacheza zile mechi ndio kitu ama jambo la muhimu. Huyu kocha Engin Firat.
Ni kweli vile kocha amesema. Natarajia kesho timu ya Kenya itaamua sasa kuanza kuchukua ushindi kutoka hapo. Kumbuka Zimbabwe ni timu ambayo kwenye historia tumekuwa tukiwalemea ikuja kwenye mpira. Vijana wasiozidi umri wa miaka 23 juzi tuliweza pia kushinda tu bado Zimbabwe mabao mawili. Tena enzi za kocha Nam pia tuliweza kushinda Zimbabwe kwa nadhani ilikuwa mabao matatu pia. So mechi ya kesho sidhani kama ni mechi ngumu sana vile, ingawa pia hatufai kudharau Zimbabwe kwa sababu historia ni historia tu bado. So kulingana na matayarisho yenye tumekuwa nayo, lakini pia najua kikosi tuko nayo ni kikosi ambayo inaweza tupa matokeo mazuri. Na kwenye maneno ya kocha mkuu ama kocha ambaye naheshimu sana Ghost Mulee, ningependa kuona vijana wa Harambee Stars wakiweza kuchukua alama zote za mechi za nyumbani, ingawa tunacheza nyumbani nje, lakini mechi zote za nyumbani, na pia tukiweza mechi za ugenini tukichukua hata alama moja si mbaya.
Wasema alama moja. Labda matarajio yako kwa Harambee Stars ukichambua, je, wana nafasi ya kumpiga Zimbabwe, wana nafasi ya kufuzu kwenye dimba la AFCON na Biswa?
Na nafasi ipo kwa sababu ukizingatia kuwa Kenya hasa ukija katika msimamo wa FIFA rankings, Kenya iko mbele ya Zimbabwe kwa sababu wanashikilia nambari ya 108, Zimbabwe wanashikilia nambari ya 129. Kwa hivyo ukifuata takwimu kama hizo inakuonyesha kuwa Kenya wako na uwezo wa kushinda Zimbabwe. Alafu kitu kingine pia ukizingatia kuwa zile mechi ambazo wameweza kucheza hadi kwa sasa, Zimbabwe wameweza kufunga Kenya bao moja tu pekee nafikiri, na Kenya imeweza kufunga mabao ni saba, mabao saba. Kwa hivyo ukiangalia takwimu kama hizo zinakuonyesha kuwa Kenya ina uwezo mkubwa zaidi haswa katika michuano hii. Alafu kitu ambacho pia kitakuwa ni cha kipekee katika mechi hiyo, kuna wachezaji wawili, mmoja wa timu ya taifa ya Kenya ambaye ni Joseph Okumu nadhani, pamoja na yule anajulikana kama Marshall, ambaye vijana wanacheza katika timu moja kule Reims, na pia wote ni manahodha. Mmoja atakuwa nahodha wa timu ya taifa ya Kenya ambaye ni Joseph Okumu, pamoja na Marshall ambaye atakuwa ni nahodha katika timu ya Zimbabwe. Kwa hivyo ukizingatia kitu kama hicho, pia ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ya kusimua, hasa ukizingatia kuwa ni timu zote ambazo zinacheza ugenini. Kenya wanacheza nyumbani ndio, lakini ugenini katika uwanja wa Nelson Mandela ukipenda Namboole Stadium. Alafu pia Zimbabwe wako kule. Alafu pia huyu Marshall nilimsikia akisema kuwa angependa wale Waganda angalau waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuisaidia timu ya Zimbabwe angalau kuwapa ile support, kuhakikisha kuwa anashinda timu ya taifa Harambee Stars.